Tazama Anisa TV.
Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa TV.
Okay, kiukweli mimi mwanzo kwa majina yangu najulikana kama George Mabonje Tandia. Mimi nikiwa ni mkazi wa Mtwapa hii, ni mwana biashara katika hii industry ya Riders Sacco, ambao mimi ni mmoja wa wale watu ambao wanafanya biashara za usafirishaji wa wateja kutoka manyumbani kwenda makazini na kurudi. So kwa ufupi mimi nasema kwamba kama mnavyoona mimi nikiwa mtu wa kufanya kazi katika hii biashara ya pikipiki maeneo haya ya Quickmart kama mnavyoiona imefungwa hapa hivi nyuma yangu. Hii ni moja wapo ya zile athari ambazo sisi tunakumbana nazo kufikia sasa, na hii ni kutokea maandamano ambayo yalitokea tu juzi, ambapo kwamba ilisababisha hata uvamizi katika hili duka la rejareja ambayo ni Quickmart Supermarket, na limesababisha kwamba mpaka sasa hii halijafunguliwa, na kwa sababu hiyo basi imetufanya mpaka sisi pia nasi tunakosa riziki ambayo sasa ndio sisi tunakuwa kama kule nyumbani ndio kitega uchumi, tunatakiwa kurudisha tonge mdomoni, lakini sasa mambo hayaendi. So kwa kifupi, kufikia hapa mimi kama ningekuwa ni mimi kuulizwa ama kutoa uamuzi kutokana kwa hii hali vile inaenda, ningesema labda tukubaliane tu, tutoe uamuzi kama Wakenya, tukuje pamoja, tusitishe maandamano na tutafute suluhu kwa njia nyingine mbadala kama inawezekana. Mimi kusema kweli, wakati maandamano hii ya ile ambayo kwa ufupi ilianzishwa na wana Gen Z ilikuwa imeanza vizuri kabisa na ilikuwa ina mwelekeo mzuri, lakini kufikia hii juzi mambo yalikabadilika ghafla, tofauti na our expectations, ambao sasa kwa ufupi imegeuka si maandamano tena, maana kama imesababisha mambo kama haya, na si duka hii ya Quickmart peke yake. Tukiangalia katika huu mtaa wa Mtwapa, maduka mengi yaliporwa na yamesababisha kwamba biashara zimeenda chini. Kwa hivyo ningeuliza vijana wapendwa ama wakazi wa Mtwapa wote kwa ujumla, as a Mtwapa community, tuachane na hii hali ya huu uporaji ama wizi, maana labda pengine tutasema ilisababishwa na maandamano, lakini kama maandamano inaweza toka kunaweza kutokezea suluhu nyingine mbadala na tukapata jawabu ya hii swala ya Kenya, tutaendea kukubaliana vipi na rais wetu, basi itakuwa ni bora zaidi kuliko kuendelea kuandamana alafu tunaleta uharibifu wa mali kama hiyo. Kwa hivyo vijana wenzangu, ningeomba labda kama tunaweza kukuja pamoja tukatafuta suluhu, yani jinsi gani, ama hata tusikize pia kwa saa hii umbali huu wenye tumefika, tunaweza peana pia nafasi kwa serikali itupatie mwelekeo wake, wanaona vipi baada ya kwamba haya mambo yote yametokea. Serikali pia lazima wanaweza kuwa wanaona hii hali inaendelea hivi na wanasemaje pia. Basi tuwasikize, tuwape nafasi, tuone kama tunaweza kuja chini tukakubaliana.
Okay, kwa majina naitwa Shedi. Mimi ni mkazi wa Mtwapa, ninafanya katika sekta ya tuktuk hapa Kenol. Kiukweli maandamano kwenye katiba ya Kenya ipo, na wale vijana wa Gen Z ambao walijitokeza walikuwa wameandamana in a peaceful way, lakini wale wengine waliokuja kuiba ile maana wale si waandamanaji, wale ni wahalifu. Naelewa? Though maandamano yametuathiri kwa njia moja au nyingineyo, lakini kukiwa kuna sababu ya kuandamana, basi sharti nifuatiliwe, ijulikane suluhu yake. Ninaposikia ama hata wenzangu wakiongea wanasema kwamba Ruto must go. Kuna sababu kwa nini anaambiwa must go, right? Si ndivyo wenzangu? Yeah, kwa sababu kuna wizi wa pesa za umma ambazo zinapotea na rais mwenyewe hafuatilii. Ukizingatia ile ma cabinet wake, ma CS wake, wengine wapo pale kwa niaba yake mwenyewe, lakini hata katiba inakataa. Naelewa? So sisi kama wanajeshi ama wakazi wa Mtwapa tukishirikiana na wengineo, Rais Ruto, tafadhali tafuta suluhu ya vijana wako. Ulituahidi mambo mengi sana ya kwamba utaleta kazi mtaani, mama mboga watapeleka sijui magari, lakini hata sasa hakuna chochote ambacho umefanya. Mimi mwenyewe ninavyoongea ninaumia na kusoma, nimesoma na sina kazi. Alright? Ninasema hivi, Ruto, kama vipo wezani na hii kazi, resign in a peaceful way, tutafute mwingine ambaye anaweza kutuongoza vizuri kuliko wewe. Uko pale tu kutunyanyasa pesa zetu na hakuna chochote unachokifanya. Kwanza kabisa, kabla nikujibu swali lako, ni akina nani ambao wameenda State House? Ni wangapi wameenda huko?
Nane.
Ni wangapi?
Nane.
Ni wanane. Hii Kenya yote iko kaunti ngapi hapa ndani?
Ziko kaunti ngapi ndani ya Kenya? 47. Ni kwa nini mbona hakuchukua kila kijana mmoja kila kaunti aka represent kule? Kwa sababu ina maana kila kijana anapaswa represent kaunti yake, si ndio? Kwa nini amechaguliwa watu wanane kwenda huko? Wao wamesimama kama kina nani? Sisi wengine ambao watu wajui. Wao wamesimama huko ama wameenda huko kwa rais State House kama kina nani? Maana sisi hatuwajui. Wewe unawajua? Unajua hata mmoja? Unajua majina yao? Wametokea wapi? Kwa hivyo ina maana wale wameenda pale kwa niaba yao wenyewe, kama wale wengine ambao walipangwa ambao wamenunuliwa kama malaya wale wabunge wengine, si ndivyo? Wakapunguza maisha yao, mimi na wewe tuteseke. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo wale tunachohitaji sisi kama ni vijana ambao watakaokwenda State House kuongea na rais, kila kaunti ni tuwe kijana mmoja mmoja wafike 47 waende State House kuongea na wao. Tukubalieni sisi vijana kwamba wewe umekubali, si ndio, kwenda huko katu present. Kaongea na yeye, tunasema tunataka hivi na hivi na hivi, kuliko watoka watu wanane waende State House kuongea na rais. Watajua mambo nini? Hamna kitu, si ni kweli? Kwa hivyo wale wameenda wao kwa maslahi yao wenyewe, lakini mimi ninachosema Ruto must go, naenda nyumbani, ameshindwa na kazi. Sawa? Yeye naenda ameshindwa na kazi tu, kweli ni huo. Maandamano kama ni kuendelea, niendelee kwa njia ya amani, lakini sio kwamba tuendeleze na maandamano huku wengine wanaibiwa, ni makosa. Kama nilivyokuambia tokea mara ya kwanza, wale walioiba, waliovunja hili duka hapa unavyoliona, wale hawakuandamanaje, wale ni watu ambao walikuja kujitafutia, ambao walikuwa ni wezi, tunaelewana. Lakini wale majenzi wenyewe ambao walikuwa wameandamana, si ndio? Hakuna hata mmoja ambaye aliiba mpaka kiatu cha mtu. Lakini wale wengine ambao walikuwa ni wezi waliiba, ambao hawakuwa kwa majenzi, walikuja kwa manufaa yao wengine.
Walituharibia.
Wametuharibia sisi, unaona? Kama unavyojua, ambao samaki mmoja akioza bahari nzima ufanye nini? Maana hata mimi sasa tutambua nini? Walioandamana waliiba. Mimi sikuiba, lakini sasa tuliandamana, tunaitwa mwizi. Ni kweli ama ni uongo? Yeah. Kwa hivyo kama ni maandamano yaendelee, yaendelee mpaka sasa hivi, lakini kwa njia ya amani. Na ikizidi tupate askari watuongoze, tufanye hivi hivi na hivi hivi na hivi. Sawa bwana? Lakini maandamano yaendelee kwa njia ya amani.
Unatazama An-Nisaa TV.